Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunawakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi huko, yani Ulaya huko. Tunakusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Lakini nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote, ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, nikusihi uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa. Na msitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo ni kuhusiana na kombe la ligi kuu barani Ulaya huko, ambapo leo tunaona uso kwa uso, yani uso kwa uso leo wanaenda kukutana Manchester City dhidi ya Leicester City hapo ifikapo saa 1 kamili jioni na nusu. Je, kati ya Manchester City na Leicester City ni nani atakuwa mshindi zaidi ya mwenzie? Ni nani atakuwa mbabe zaidi ya mwenzie? Tunaona Manchester City iko vizuri mpaka sasa, ipo katika nafasi ya pili ambapo juu kabisa tunaona anayeongoza kileleni kabisa hapo ni Arsenal akiwa na pointi zake 73, lakini Manchester City yeye yupo nafasi ya pili ambaye ana pointi zake 67, lakini Leicester City ambaye anaenda kukutana na Manchester City yeye ana pointi 25 na yeye yupo nafasi ya 19, yani yupo nafasi ya pili mwishoni kabisa, yani yupo nafasi ya 19, ambapo chini kabisa kuna Southampton ndio yupo nafasi ya mwisho kabisa mshikamkia, lakini Leicester City yeye yupo nafasi ya pili mwishoni na ana pointi zake 25. Lakini Leicester City leo ndio anaenda kukutana na Manchester City. Je, itakuwaje? Maana Manchester City yuko vizuri akiwa na pointi zake 67, lakini Leicester City yeye ana pointi zake 25. Je, itakuwaje? Atapigwa kipigo cha mbwa koko au itakuwaje? Ifikapo saa 1 kamili jioni mechi itakuwa ni ya moto kweli kweli, maana Manchester City hawataki masiara. Manchester City hawataki masiara, maana mpaka sasa wamebakiza pointi 6 tu ili waweze kumkuta Arsenal. Kwa hiyo ikiwa leo Manchester City atapata alama 3, kwa hiyo atakuwa amebakiza alama 3 ili aweze kumkuta Arsenal. Je, leo itakuwaje kati ya Manchester City na Leicester City? Tukiangalia kabisa takwimu, Leicester City inaonekana ni timu ndogo, maana iko mwishoni, ni ipo nafasi ya pili mwishoni kabisa, ambapo chini kabisa kuna Southampton ambao wao wapo chini kabisa. Southampton wapo nafasi ya chini kabisa ya mwisho shikamkia, lakini Leicester City yupo nafasi ya pili mwishoni. Lakini Manchester City wao wako vizuri kabisa kwa sababu wako nafasi ya pili. Ya inaonekana kabisa kwamba Leicester City leo atapigwa kipigo cha magoli mengi, lakini hatujui, maana unaweza kuidharau pia timu lakini kafanya vizuri, kwa sababu kwenye mpira hakunaga mbabe, maana ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Lakini mechi hii Manchester City wanaihitaji sana na ina umuhimu mkubwa sana kwao. Ikiwa watashinda tu mechi ya leo, basi watakuwa wamebakiza pointi 3 ili waweze kumkuta Arsenal, maana Arsenal mpaka sasa yeye ndio yupo kileleni kabisa akiwa na pointi zake 73. Ana pointi zake 73, lakini Manchester City yeye ana pointi 67, lakini Arsenal ana pointi 73. Kwa hiyo yupo kileleni kabisa, lakini Manchester City mechi ya leo wanaihitaji kufa na kupona, afe mwizi afe mlinzi. Manchester City huambii kitu, mechi ya leo wanaihitaji, maana kombe barani Ulaya ndo linakaribia hivyo. Kwa Manchester City huambii kitu, mechi ya leo wanahitaji, yani kufa na kupona, wanahitaji mechi ya leo. Ikiwa watashinda watabakiza alama 3 tu waweze kumkuta Arsenal. Arsenal ndo bingwa, yeye yupo kileleni kabisa juu, lakini sasa yeye amemzidi Manchester City alama 6 tu. Lakini Manchester City leo nafasi anayo ya kuweza kujitetea. Ikiwa atashinda mchezo wa leo atazidi kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kumkuta Arsenal, lakini ikiwa atapoteza leo atazidi kujiweka katika hatari, atazidi kujiweka katika nafasi ya hatari ya kuweza kushindwa kumkuta Arsenal, maana Arsenal ni timu bora yenye wachezaji wakubwa wenye uzoefu kabisa, ambayo imefanya usajili wa kutosha, kumlazi wa kutosha. Kwa hiyo leo cha moto kitaonekana leo, afe mwizi afe mwizi au afe mlinzi, afe mwizi au afe mlinzi, saa 1:30 ndio tutajua ni nani mbabe na nani ambaye sio mbabe kati ya Manchester City na Leicester City. Leicester City ana pointi zake Ana pointi zake 25, lakini Manchester City ana pointi zake 67, amebakiza pointi 6 aweze kumkuta Arsenal ambaye Arsenal mpaka sasa ana pointi 73. Leo itakuwaje? Uso kwa uso Manchester City dhidi ya Leicester City, ni nani bingwa? Ni nani mshindi? Atakayefanya vizuri ataondoka na ushindi, atakayefanya makosa ataadhibiwa. Mpira ukifanya makosa unakuadhibu, haukuachi salama. E bwana, hii ni Sam Media Online TV. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Ngoja tusikilizie baada ya mechi kuisha na atakuwa bingwa. Ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.